Jana Oktoba 7, msanii wa hip hop Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay aliweka posti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ulileta taswira tofauti kulingana na kile alichokiandika. Ujumbe huo ulisomeka kama hivi: Napenda kutumia nafasi hii kwa mara nyingine tena kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniponya na zawadi hii ya uhai. Ila napenda sana kuwakumbusha ndugu zangu kuwa Mungu yupo hai na hujafa hujaumbika. Hivyo basi napenda kuwakumbusha tena wale wote walioahidi kuchangia foundation yetu ya Profesa Jay Foundation inayojihusisha na kusaidia waliopata magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases, watimize ahadi zao, kwani tangu nilipotangaza kuchangia kwa kusema hadharani kuwa nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa figo, wagonjwa wengi sana wamejitokeza wakiamini kuwa foundation yetu itaweza kuwasaidia na kuwarudishia tabasamu lao walilolipoteza, kwa kuwa wanajua kuwa mimi binafsi kama mwenyekiti wa bodi ya foundation nimepitia kwenye maradhi haya kwa muda mrefu na ninajua jinsi unavyowatesa na kuwafilisi Watanzania wenzetu, kwa kuwa matibabu ya ugonjwa huu ni gharama kubwa sana. Hivyo kwa kuwa wengi wenu mliahidi hadharani na kutangazwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, niwaombe sana muweze kutimiza ahadi zenu, maana wagonjwa wanajua kuwa mmetupa misaada mingi na tumekula, na kila siku wanaendelea kujitokeza kwa wingi sana. Sitaki kuwatangaza hadharani kwa kuwa naheshimu sana status na heshima zenu, na sitaki mnipeleke huko, tafadhali sana. Leo kwangu, kesho kwako. Akamaliza kwa kuweka emoji za kushukuru. Na huu ndio mwisho wa kunukuu maneno ya Profesa Jay aliyoyaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tukumbuke kuwa Profesa Jay alizindua taasisi yake Desemba 10 mwaka 2023 jijini Dar es Salaam, ikiwa na lengo la kuwasaidia wagonjwa wa figo nchini. Kama tunavyofahamu, msanii huyo wa muziki wa kizazi kipya ameshapitia katika kipindi kigumu kwa matatizo hayo ya figo. Wakati wa uzinduzi wa taasisi hiyo inayofahamika kama Profesa Jay Foundation, walihudhuria watu wengi mashuhuri kama vile viongozi wa serikali, wanasiasa, waimbaji, waigizaji, watangazaji pamoja na wengine wengi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo iliwakilishwa na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel aliyehudhuria katika uzinduzi huo, aliweka wazi kuwa serikali itachangia kiasi cha shilingi milioni 97 katika taasisi ya Profesa Jay Foundation yenye lengo la kusaidia jamii matatizo ya ugonjwa wa figo. Naibu Waziri wa Afya alipofafanua mchango huo wa serikali kwenda kwenye taasisi ya Profesa Jay, Dr. Mollel alisema shilingi milioni 50 zitakwenda moja kwa moja kwenye taasisi hiyo na shilingi milioni 47 ni kwa ajili ya matibabu ya Profesa Jay ikiwa atahitaji kupandikiza figo.
Rais wetu amesema ikifika kama ikionekana solution ni kupandikiza figo, hiyo hela yote anaitoa na unapandikizwa figo. Kwa maana nyingine ni kwamba rais wetu hiyo milioni 50 ni kwa ajili ya foundation, lakini hii ya kupandikiza figo ni kwa ajili yako wewe binafsi. Kwa maana nyingine tunazungumzia milioni 97.
Watu wengi walionyesha kuguswa na zoezi hilo la uchangiaji na kutoa ahadi za kuchangia, lakini kulingana na kile ambacho amekiandika Profesa Jay kwenye ukurasa wake wa Instagram jana Oktoba 7, inaonyesha wengi bado hawajatimiza ahadi zao. Hii inaitwa Makini TV na jina langu naitwa Dickson George. Endelea kufuatilia matangazo yetu YouTube. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau pia kucomment na kulike zaidi.